We actually have a group called Victims of Enforced Disappearances, whereby we are pushing for both legal changes where, kama kuna hii umesikia wakati Kimani Ichung'wah alienda kufanyiwa interview na Al Jazeera, aliulizwa how comes the Kenyan government has not ratified the international law on enforced disappearances.
Mm. Yes. Mm.
That is something that the Kenyan state ought to have already ratified as an international law, ndio inge prevent hizi vitu za enforced disappearances from happening.
Yes. Mm.
So as victims tunasema kwanza hiyo sheria ipitishwe na gava, hiyo ya enforced, it's a law anti enforced disappearances bill.
Yes. Yes.
Number two, tunasema kukuwe na pia compensation yetu na ya wale wengine wenye wameuawa katika hizi protest za June 2024 protest, eh?
Mm. Mm.
Because so many young people were shot by the police na kuna evidence ya bullet wounds, unajua, from the postmortem results.
Mm.
So mbona gava haija reach out kwa hizi families iwapatie fidia, kusema tu pole, because they died when they were fighting for this country.
Yes. Mm. Mm.
So those are the things that we are hoping to pursue.
Mm.
Na zaidi ya hapo pia tunajipanga na maGen Z juu sahii unajua Gen Z ni Gen Zombo tote.
Yes.
Ndio tulete uongozi mbadala. Kwa hii tutatoa Ruto, lakini Ruto akienda nani tunaleta?
Mm.
Hatuwezi leta wale wale wasee.
Mm. Mm. Mm.
Naona wengine wameanza kujipanga, akina Kalonzo, Gachagua, hawa ni wale wale, nyani ni zile zile, ni misitu zinabadili.
Mm. Mm. Mm.
There is no difference between the Kalonzo Gachagua team and the Ruto Raila team.
Yes.
They have all been together in political parties, in one political party or a coalition party.
Mm.
Unakumbuka juzi kulikuwa na NASA, kulikuwa na CORD.
Mm.
Hawa hawa viongozi ndio wana rotate tu kama ile musical chairs.
Mm.
So for now what we want from this movement ya maGen Z ni tukuje na serikali mbadala, serikali ya watu ambao hawajaikuwa kwa gava tena.
Mm.
Hawa wasee wote tunawatimua, tunawafagia wote 2027 ikikam or sooner.
Okay.